Subscribe Mwananchi Digital.
Wakazi wa Ugweno wilayani Mwanga na wenyeji wa jiji la Dar es Salaam wameeleza namna wanavyotumia jani la mkaratusi kuponya ugonjwa wa nimonia na corona, ambapo kwa sasa wanasema jani hilo limekuwa kama dhahabu. Baadhi yao wamezungumza na Mwananchi Digital na wameeleza namna walivyofunga safari kutoka Dar es Salaam na kubisha hodi katika wilaya ya Mwanga kwa ajili ya kuchuma majani hayo kwa ajili ya kwenda kuuza, ambapo kindoo kidogo kinauzwa shilingi 10,000. Miongoni mwa majani ambayo yamekuwa maarufu duniani katika kipindi hichi cha ugonjwa wa corona ni jani la mkaratusi ambalo hutafunwa na kujifukiza, jani la ihombo na mwarobaini ambayo mara nyingi yamekuwa yakitumika kutibu magonjwa mbalimbali.
Unaweza ukatuelezea hili jani la mkaratusi unalielewa elewaje au mnalitumia kufanya nini?
Mimi hili jani nalielewa tangu udogo wangu. Hili jani tulikuwa tunalitumia wakati ukisikia kifua kimekubana, ukisikia una kikohozi ama malaria yasiyoisha. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hili jani kwa njia ya kulitafuna. Tunalitafuna, ukishalipotafuna unapata kahueni fulani ndani ya kifua, unasikia kama pameachia. Ndio tunalitumia kwa njia hiyo. Sasa sisi ndio njia tunayotumia zaidi.
Tumeambiwa hili jani linatibu ugonjwa wa corona.
Ndio.
Je, baada ya wewe kupata hizi taarifa umeanza kulitumia tumia namna gani?
Mimi baada ya kupata hizi taarifa nimeanza kulitumia, lakini sina ugonjwa wa corona. Nimelitumia kwa ajili ya kujikinga kutokana na hili jani. Na si hili jani tu niliyotumia. Nimetumia na baadhi ya majani mengine kwa kujikinga.
Kwa siku labda unalitumiaje?
Mimi waga kwa siku huwa napenda kulitumia tu hili. Kwanza napenda kulitumia jioni. Wakati ninalitumia ndio naenda kulala.
Kwa unapiga nyungu wewe na familia yako kama kawaida?
Napiga nyungu mimi na familia yangu. Kwenye ile nyungu nachanganya hili, nachanganya na mgombo, nachanganya hapo vinakuwa vimekuwa kwenye mchanganyiko ndio naanza kulitumia.
Naitwa Sara Chata, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini kwetu kabisa ni wilaya ya Mwanga. Niliposikia kwamba haya majani yanasaidia kutibu na watu wengi wamekuwa wakiyauza pale Dar es Salaam, na mimi nikasema ngoja nichukue fursa hii kuja kufungasha mzigo kupitia huu ugonjwa, na mimi nikapata fursa ya kuchukua majani kwenda kuyauza.
Tulikuwa hatuko karibu sana na haya mambo, lakini nataka niwashauri vijana wenzangu walioko mjini. Hata mimi nilikuwa mjini, lakini nikasikia kuna tiba ziko nyumbani, nikasema hebu nirudi nitumie nione, je ni kweli? Lakini ni kweli anasaidia.
Kwa hiyo umetokea Dar?
Mimi nimetokea Arusha.
Kwa hiyo umerudi nyumbani kupiga nyungu?
Nimerudi nyumbani kupiga nyungu na kupata elimu zaidi kuhusu matumizi ya mitishamba.
Kwa na baada ya kupiga nyungu utarudi Arusha?
Nitarudi Arusha na nitawapelekea na majirani zangu.
Ah, safi.
Nashukuru.
Subscribe Mwananchi Digital.